ترجو النجاة ولم تسلك مسالكها، إن السفينة لا تجري على اليبس.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Hii ni majlisi ya pili katika siku yetu ya leo ya Jumapili. Ni mwendelezo wa darsa ya kitabu Aqidatu Raziyain. Naam, falyatafaddal alqari.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، اللهم اغفر لنا ولشيخنا والحاضرين والسامعين. وأن الله عز وجل على عرشه بائن من خلقه كما وصف نفسه في كتابه وعلى لسان رسوله صلى الله عليه وسلم بلا كيف، أحاط بكل شيء علما، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير.
Naam, anasema mtunzi wa kitabu hiki Al-Imam Abu Muhammad Abdurrahman bin Abi Hatim kwamba katika yale ambayo alimuuliza Abu Hatim Ar-Razi pamoja na Abu Zur'at Ar-Razi miongoni mwa itikadi za Ahlus-Sunnati wal Jamaa na yale ambayo wamewakuta wanachuoni katika miji mbalimbali wakiyaitakidi, kwa ikawa katika yale aliyosema ni haya yafuatayo. Katika yale waliosema maimamu hawa wawili ni kwamba wa anna Allaha azza wa jalla ala arshihi, na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya arsh, bainun min khalqihi, yuko mbali na viumbe vyake, yani amejitenga na viumbe vyake. Bainun min khalqihi kama wasafa nafsahu fi kitabihi wa ala lisani rasulihi sallallahu alayhi wasallam, kama alivyoisifu nafsi yake katika Qur'ani na kupitia ulimi wa mtume wake sallallahu alayhi wasallam, bila kaifin, pasipo kaifia, pasipo namna ambayo tunaijua sisi. Ahata bikulli shay'in ilma, amezunguka kila kitu kwa elimu, kwa maana anajua kila kitu. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, hakuna mfano wake na chochote, na yeye ni msikivu na ni mwenye kuona. Kwa hiyo katika jambo hili tunaamini Ahlus Sunnati wal Jamaa anna Allaha ala al-arsh. Ma dalilukum ya Ahlus Sunna ala anna Allaha fawqa al-arsh? Adilla kathira fi al-Qur'an al-Karim wa sunnati as-sahiha. Ni dalili nyingi. Miongoni mwa dalili hizo kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Taha aya 5, Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa, mwingi wa rahma yuko juu ya arsh. Wa maana stawa ay ala wartafa. Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya arsh na wala hajachanganyikana na viumbe wengine kama wanavyodai baadhi ya makundi yaliyopotea. Ukiuliza kuhusiana na Allah subhanahu wa ta'ala, wapo ambao wanasema la fawq wala taht wala yamin wala shimal wala amam wala khalf. Idhan aina Allah? Haitakuwa vipi sasa? Allah hayuko juu wala hayuko chini, hayuko mbele, hayuko nyuma, hayuko kulia wala kushoto. Hii ni ta'til sifatu listiwa. Lakini dalili ziko nyingi za Ahlus-Sunnati wal Jamaa katika Qur'an, dalili ziko nyingi. Wanaeleza katika hizo dalili, mfano kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyibu wal 'amalu as-salihu yarfa'u, kwake yeye hupanda maneno yaliyokuwa mazuri. Hii ni dalili kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya arshi. Kadhalika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, sabbih isma rabbikal a'la, dalili kwamba Allah yuko juu. Na wewe ukisujudu unasemaje? Subhana Rabbiyal a'la, utakasifu au namtakasa utakasifu kwa Mola wangu ambaye ni wa juu. Au inafaa kusema rabbiyal asfal, Mola wangu wa chini? Haifai. Naam. Kwa hiyo adilla ziko nyingi ambazo zinaeleza kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu. Kadhalika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, aamintum man fi samaa. Hizi ni adilla na ziko tele. Thumma stawa ala al-arshi ar-rahman fas'al bihi khabira. Allah jalla wa ala anabainisha katika Qur'ani katika aya isiyokuwa moja, aya takriban 7 zinazungumzia istiwa'ullahi ala al-arsh. Sawa. Lakini dalili zingine ambazo zinataja al-fawqiyya, kwamba Allah yuko juu, yakhshawna rabbahum min fawqihim, wanamcha Mola wao ambaye yuko juu yao. Na hii ni itikadi ya Ahlus Sunnati wal Jamaa, bali ni itikadi ya Waislamu qatiba, ila wale ambao wamepinda, wachache ambao wamepinda ndo ambao wamekhalifu katika msingi huu. Lakini pia akasema bila kaifin, pasipo kaifa, ai bila kaifin na alamuhu, yani pasipo kaifia ambayo tunaijua sisi, lakini kaifia ya Allah mwenyewe anajua namna alivyo juu ya arshi. Yeye Allah anajua namna gani yukoje huko juu ya arshi, lakini sisi hiyo kaifia ya istiwa yake hatujui. Na ndio maana katika majlisi ya Imamu Malik rahimahullahu ta'ala alikuwepo mwanafunzi mmoja ambaye inaonekana ameathirika na watu wa bid'a. Aliposikia Ar-Rahman ala al-arshi istawa, akamuuliza Imamu Malik akasema, kaifa stawa ya Aba Abdillah? Majibu yake ilikuwaje? Alistiwa'u ma'lumun wal imanu bihi wajibun wal kayf majhulun wasu'alu anhu bid'ah. Na hii ni kaida ya kupita katika sifa zote za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kila anayetaka kufananisha au anayetaka kuleta shubha kwamba zikoje sifa za Allah. Anauliza, anasema kaifa stawa Allah amekuwa kuwaje huko juu ya arshi? Akasema alistiwa'u ma'lum ay 'inda al-arab wa huwa bimaana al-ulu wal-irtifa'. Istiwa katika lugha ya Kiarabu ni jambo lajulikana. Wal-imanu bihi wajibun. Limadha? Li'annahu dalla alayhi al-kitabu was-sunnah. Kuamini kwamba Allah yuko juu ni wajib. Alafu wa sualu anhu bid'ah. Ay wal kayf majhul. Kayf, kuuliza namna gani Allah yukoje, kuuliza hiyo kaifia ya sifa ya Allah ni jambo ambalo ni majhulun alaina, kwetu sisi ni majhul. Lakini wal imanu bihi, anasema wasualu anhu bid'ah, na kuuliza hiyo kaifia ni bid'a. Kwa hiyo Allah haulizi kaifa yaduhu, kaifa wajhuhu, bali tunaamini Allah subhanahu wa ta'ala ana sifa hizo kama ambavyo yuko juu ya arsh, lakini ahata bikulli shay'in ilma, anavijua vitu vyote. La yakhfa alayhi shay'un fi samawati wal ard, hakufichikani kwake yeye chochote kilichoko mbinguni wala ardhini. Sio kwamba tunaposema yuko juu maana yake kwamba huko chini hajui kinachoendelea, la, anajua. Ndio maana anasema wa huwa ma'akum. Maiya namna gani hiyo? Ni maiya ya kielimu, biilmihi, kwa elimu yake na kuyajua mambo yote yanayotendeka katika ulimwengu. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya arsh, na adilla kama tulivyosema ni nyingi katika hilo. Akasema laisa kamithlihi shay'un. Aliposema laisa kamithlihi shay'un, fihi raddun ala almushabbiha. Aya hii ndani yake kuna raddi katika makundi mawili. Kundi la kwanza almushabbiha, wanaofananisha sifa za Allah. Ndo hawa masufi siku hizi wakaanza kusema kwamba mawahabi wanaamini Mungu wao yuko juu ya arshi, amekaa kwenye kiti. Nani alikwambia amekaa kwenye kiti? Wengine wasema amekunja nne. Nani aliyesema? Mbona mnalazimisha nyinyi kufananisha?
Wanalazimisha kufananisha sifa za Allah, na sisi wala hatufananishi wala hatusemi isipokuwa kile ambacho kimesemwa katika Qur'ani na Sunna. Kwa hiyo laisa kamithli shay'un raddun ala man? Ala almushabbiha alladhina yushabbihuna sifati llahi bisifati khalqihi. Kisha sema wa huwa as-sami'ul basir, kadhalika raddun ala al-mu'attila. Hapa ni raddi kwa mu'attila alladhina yu'attiluna as-sifat kaljahmiya, kama vile Jahmiya wao wanapinga sifa zote za Allah subhanahu wa ta'ala, sio kusikia, sio kuona, sio kukasirika, sio kufurahi, sio kuwa juu, sio kuzungumza. Jahmiya mu'attila wanapinga sifa za Allah. Kwa hiyo aya hii laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir raddun ala ta'ifatayn. At-ta'ifatu al-ula al-mushabbiha fi qawlihi man? Fi qawli madha? Laysa kamithlihi shay'un. Kadhalika raddun ala al-mu'attila fi qawlihi wa huwa as-sami'ul basir. Kwa hiyo katika aya hii kuna ithbatun wa nafyun, kuna ithbat na kuna nafi. Ithbat katika wa huwa as-sami'ul basir, ithbatu sifati llahi ala ma yaliqu bijalalihi, yasma'u kama yaliqu bijalalihi wa yubsiru kama yaliqu bijalalihi, لأن الله سبحانه وتعالى يسمع جميع الأصوات بمختلف اللغات من جميع الجهات. Allah anasikia sifa zote, sauti zote, kwa lugha zote, tena kutoka katika pande zote za dunia. Akizungumza yule kule, yule kule, yule pale amesujudu anamuomba Allah kwa lugha yake, na huyu kwa lugha yake, kila mmoja katika wao anakuwa Allah subhanahu wa ta'ala anamsikia. Kwa yasma'u jami'a al-aswat bimukhtalafi al-lughat min jami'i al-jihat. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala yubsiru, anaona, yubsiru yara dabiba an-namlati as-sauda fi al-laylati adh-dhulma fi sakhratin sauda. Anaona Allah subhanahu wa ta'ala mdudu chungu kwenye giza la usiku totoro, mdudu chungu akiwa kwenye jiwe ambalo ni jeusi. Wewe huwezi kumuona mdudu chungu kwa mazingira kama hayo, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anaona. Kwa hiyo tunapothibitisha Allah subhanahu wa ta'ala anasikia na anaona, kusikia kwa Allah tofauti na kusikia kwetu, kwa sababu Allah tumesema anasikia kila sauti na zote zikazungumza kwa wakati mmoja. Wewe unasikia au sio? Lakini hizo sauti zikizungumza tena kwa lugha yako wewe, watu 9 hapa wakazungumza kwa wakati mmoja, kila mmoja akakusemesha, huwezi kuelewa. Au mtu ambaye yuko mbali akizungumza huwezi kumsikia. Lakini je, na Allah ndo kama sisi? La, ndo maana laisa kamithli shay'un, hakuna mfano wake na chochote. Alafu hapo hapo akaleta sifa ambayo anasifika nayo, na ni kusikia na kuona. Na sisi kiangalia, na sisi tunasikia na tunaona, lakini kusikia kwetu na kuona kwetu hakulingani sawa, wala hakufikii hata chembe ya kuona na kusikia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndio aqida ya Ahlus-Sunnah wal Jamaa, na msingi huu ni katika sifa zote. Kwa nini? Kwa sababu kushirikiana katika majina hakulazimu kushirikiana katika uhakika wa jambo. Kushirikiana katika majina hakulazimiani kufanana katika uhakika wa jambo. Mfano wake ni nini? Wewe si binadamu, ni kiumbe, si ndio? Na wewe una masikio au huna? Masikio unayo. Punda ana masikio, si ndio? Ndovu ana masikio. Uso unao? Sisimizi ana uso. Punda ana uso. Je, wewe uso wako ni sawa na punda? Hapana, si ndivyo? Kwa maana wewe binadamu una uso unaolingana na ubinadamu wako, na yule ni punda ana uso unaolingana na punda mwenyewe, na yule ni ndovu ana masikio, sikio lake ni sawa na la kwako. Sikio lake unajifunika wewe, au sio? Unajifunika blanketi, lakini na wewe una sikio na sikio lako halifanani na la ndovu.
Kwa hiyo ikiwa viumbe wao kwa wao wana majina na sifa ambazo wameshirikiana katika kuitwa jina fulani kwamba huyu ana sikio na yule ana masikio, lakini hawafanani katika uhalisia. Wanasema hili ni sikio la punda na lile ni sikio la ng'ombe na hili ni sikio la binadamu, vitu viwili tofauti. Vipi sasa afananishwe Allah na sifa za viumbe? Kwa hiyo qat'an aqida ya Ahlus-Sunnah wal Jamaa tunaamini na kuthibitisha sifa hizo pasipo kaifia, pasipo kuleta tamthil, pasipo kufanya tashbih na pasipo kufanya ta'wil. Naam.
قال رحمهم الله: وأنه تبارك وتعالى يرى في الآخرة، يراه أهل الجنة بأبصارهم ويسمعون كلامه كيف شاء وكما شاء.
Naam, anasema na hakika yeye Allah tabaraka wa taala ni mwenye kuonekana akhira. Watamuona ahlul janna, watu wa peponi, biabsarihim, kwa macho yao. Watamuona Allah kwa macho yao. Wayasmauna kalamahu, na wanasikiliza maneno yake, kaifa shaa, vyovyote atakavyotaka yeye wayasikie, wa kama shaa, na kama atakavyotaka yeye. Katika hili kadhalika kuna adila ziko nyingi. Miongoni mwa dalili za kuonekana Allah siku ya Kiyama, kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, wujuhun yawmaidhin nadhira ila rabbiha nadhira. Na katika faida, an-nadhar idha ta'adda bi ila, inafidisha an-nadhar bil absar, ikifanya taaddi kwa ila. Lakini idha taadda bi nafsihi huwa al-intidhar, sawa, ifanya taaddi kwa nafsi yake na kwa maana ya intidhar. Intidhar kwa maana kusubiri, kusubiri kama ilivyokuja katika baadhi ya ayat. Mfano katika aya hizo, undhuruna naktabis min nurikum, ay intadhiruna, undhuruna naktabis min nurikum. Lakini ilipokuja an-nadhar ila, mfano afala yanzuruna ila al-ibil, nadhar imetaaddi kwa ila, ni kuangalia na kutazama na wala sio kusubiri. Kwa wujuhu yawma idhin nadhira, nyuso siku hiyo zitakuwa ni zenye kung'aa, ila rabbiha nadhira, ay nadhiratun ila rabbiha, ni zenye kumtazama Mola wake. Na dalili zingine mbalimbali, mfano Allah subhanahu wa ta'ala anasema lilladhina ahsanul husna wa ziyada. Hii ziada maana yake ni kumuona Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyotafsiri Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika kaja katika baadhi ya mandhumat, walmu'minuna yarawna haqqan rabbahum wa ila as-samai bighairi kayfin yanzilu, na waumini kwa haki kabisa watamuona Mola wao. Na katika hadithi imekuja Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema innakum satarawna rabbakum kama tarawna al-qamara laylatal badr la tudaruna fi ru'yatihi, mpaka mwisho wa hadithi. Naam. Wayasmauna kalamahu, na watakuwa wanasikiliza maneno yake. Allah atakuwa anawasemesha wakati mwingine hao watu walioingia peponi, kama ilikuja katika hadithi, ataita mwenye kuita baada ya watu kuingia peponi, ya ahlal janna, enyi watu wa peponi, inna lakum an tahyau fala tamutu abada wa inna lakum an tashibbu fala tahramu abada wa inna lakum an tun'amu fala tuhramu abada, kwamba nyinyi mlioingia peponi mtakuwa hai, hakuna kufa tena milele, na nyinyi mtakuwa ni vijana, hakuna kuzeeka peponi. Ndio maana wazee hawatoingia peponi. Sawa? Kwa nini wazee hawatoingia peponi? Unaelewa hapo? Yaani hawatoingia na hali ya uzee, kwa maana wazee watarudishwa katika hali ya ujana. Sio kwamba wazee waingie peponi kama wamekufa na hali ya uzee, la, hawatoingia wakiwa wazee, wanaingia wakiwa ni vijana wa rika moja, watu wote. Allah atujalie katika ahlul janna. Naam, tena maana tukifafanua sana baadhi ya masaili hatutofika, si ndivyo? Kutaja mukhalifun na shubha walizonazo wanaokhalifu kwamba kuonekana kwa Allah mambo yatarefuka sana. Naam,
والجنة حق والنار حق وهما مخلوقان لا يفنيان أبدا.
La yafnayani abadan. Naam.
Na janna pepo ni haki na moto pia ni haki, vyote hivi vipo, Allah ameshaviumba. Wa huma makhluqatani, na vyote hivyo viwili vimeshaumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, vipo tayari vimeshaumbwa. La yafnayani abadan, havitoisha milele. Moto hautoisha, kadhalika pepo haitoisha, kwa sababu watu wakiingia peponi watakaa humo milele. Hakuna muda itafika moto ukaisha au pepo ikaisha. Naam.
والجنة ثواب لأوليائه والنار عقاب لأهل معصيته إلا من رحم الله عز وجل.
Naam, na pepo ni thawabu ya vipenzi vya Allah subhanahu wa ta'ala walioishi katika kumtii, na vile vile moto ni adhabu kwa watu waliomuasi Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa wale ambao Allah atawarehemu na akawahurumia wasiingie katika huo moto, lakini watabaki makufar, kwa sababu pepo uiddat lilmuttaqin na annar uiddat lilkafirin, imeandaliwa hasa kwa ajili ya makafiri kukaa milele, lakini pia uswat almuwahidin, endapo Allah atawaadhibu basi atawaadhibu kwa muda, na baada ya hapo atawatoa na kuingiza peponi. Naam, na adila katika hii ni nyingi. Naam.
والصراط حق.
Naam, wasiratu haqqun, sirat na ni njia ambayo ni nyembamba inayopita juu ya moto wa Jahannam. Njia hiyo ni adaqu min ash-sha'r, ni nyembamba kuliko unywele, wa ahaddu min as-sayf, na ni ncha kali kuliko upanga. Watu watapita pale, wanapita watu kupitia matendo yao mema waliokuwa wamefanya duniani. Yamuruna ala sirati ala qadri amalihim, wanapita katika hiyo sirat kwa kadri ya matendo yao. Wapo ambao watapita kama umeme, stima, unabonyeza hapa tayari kule taa imewaka, au sio? Umesafiri muda gani kutoka hapa mpaka kule? Muda huo huo, kama upepo. Na wapo ambao watapita kama vile wakimbia farasi, wapo ambao watapita kama watu wanaokimbia kwa miguu, wapo ambao watapita katika hali ya kutembea. Wa minhum man yahbu habwan, na wapo wengine watakuwa ni wenye kutembea. Lakini pia kuna vinyakuaji ambao vinanyakua watu kwa kadri ya matendo yao. Matendo yao yakiisha, wananyakuliwa, wanatupiwa katika moto wa jahannam, wal iyadhu billah. Na wengine wataparuliwa katika nyuso zao. Lakini pengine kuna ambaye atafika bado hatua moja asivuke, matendo yake yameishia hapo. Bado hatua kadhaa usivuke, matendo yako yameishia hapo, matendo mema yameishia hapo, credit imeisha. Utafanyaje? Utaendelea kuzungumza na simu? Huwezi, si ndio? Kwa hiyo katika sirat watu wanapita kutokana na credit ya matendo yao mema ya hapa duniani. Itakapofika wewe ulijiunga na kifurushi cha 500 inaishia hapo. Yule cha 50 inaishia hapo kidogo tu. Yule cha 10 bob hatua mbili tatu kimeisha, sio? Kwa hiyo tujitahidi katika matendo yaliyokuwa mema. Naam.
والميزان حق له كفتان توزن فيه أعمال العباد حسنها وسيئها حق.
Naam, na mizani ni haki, walwaznu yawmaidhin haq. Na Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza katika Qur'an kwamba siku ya kiyama kuna mizani. Faman thaqulat mawazinuhu faulaika fa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala katika aya sio kwa moja mbalimbali akieleza kuhusiana na mizani kwamba wale ambao mizani zao zitakuwa zimepungua wao wataingia motoni, na wale ambao mizani zao zitakuwa ni nzito wataingia katika aljanna. Naam, akasema lahu kifatan, ina pande mbili, upande wa kuwekwa matendo mema na upande wa kuwekwa matendo maovu. Inaangaliwa ayuhuma arjah, ipi ina uzito katika mizani. Na akasema tuzanu fihi amalu ibad, yanapimwa katika mizani hiyo matendo ya waja. Na imewaridi pia yanapimwa vinapimwa vitabu, kadhalika wanapimwa watu. Kwa hiyo mtu mwenyewe anaweza akawekwa katika mizani, mwingine mzito, mwingine mwepesi, au sio?
Lakini si kwa sababu ya unene, kwamba huyu ni mnono sana, tukimweka katika mizani basi mizani yake ikawa nzito, alafu mwingine mwembamba tukiweka katika mizani mizani yake ikawa kidogo. La, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi moja, Ibn Mas'ud alikuwa ni mwembamba, alikuwa amepanda juu ya mti, wenzake wakamtazama hivi, wakamwona miundi yake membamba, wakaanza kucheka. Na kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia, mimma tadhakun, mnacheka nini nyinyi? Wakasema min diqqati saqaihi, kutokana na wembamba wa miundi yake. Akasema lahuma athqalu fil mizani yawma alqiyamati min jabali Uhud, hakika hiyo miundi miwili hiyo mnaiona membamba ikiwekwa katika mizani ni mizito kuliko milima Uhud. Sawa. Lakini pia akazungumzia jitu ambalo ni kafiri, jiovu, halifanyi mema, akasema yu'ta birrajuli albatinu yawma alqiyama la yazinu inda Allahi janaha ba'udha, ataletwa mtu mwenye tumbo kubwa mnono, atawekwa katika mizani siku ya Kiyama, halingani uzito na sawa na bawa la mbu. Najua mbu eh? Bawa la mbu lina uzito kuliko mtu huyu. Kwa sababu gani? Hana matendo yaliyokuwa mema, ni jitu ovu, jitu kafiri, halifanyi ibada yote, halifanyi taa. Kwa hiyo taa ndo ambayo inafanya sisi katika mizani tukiwekwa tuwe wazito au tuwe wepesi. Naam.
والحوض المكرم به نبينا حق.
Naam, kadhalika tunaamini uwepo wa birika, hodhi la Mtume sallallahu alaihi wasallama ambalo amekirimiwa nalo. Siku ya Kiyama kutakuwa na hodhi ambalo ni sehemu ambayo ni mkusanyiko wa maji. Maji haya watakunywa katika umma wake, na atakayekunywa katika maji hayo hapati kiu tena milele. Na ni siku ambayo kutakuwa na jua kali, jua limesogezwa mpaka karibu na utosi kiasi cha maili moja. Jua ni kali, watu wamechuruzika majasho, wengine wamefika katika miundi, wengine wamefika katika viuno, wengine wamefika katika midomo yao, na mengine yameufunika watu. Allah subhanahu wa ta'ala katika siku hiyo atakuwa na kivuli kwa baadhi ya watu, atawafunika katika kivuli, lakini pia kutakuwa na hodhi maalum la kwenda kunywa katika maji kwenye birika hilo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ma'uhu abyadu min al-laban wa ahla min al-asal, tuluhu masiratu shahr wa ardhuhu masiratu shahr, kwamba maji yake ni meupe kuliko maziwa na ni matamu kuliko asali. Urefu wa birika hilo kwenda tu urefu wake masiratu shahrin, ni masafa ya kutembea mwezi mzima, na upana wake ni masafa ya kutembea mwezi mzima. Lakini watazuiliwa ahlul bid'a, watazuiliwa ahlul bid'a, watakuwa wanakuja ili wanywe, mara watazuiliwa. Atasema sallallahu alaihi wasallam, ummati ummati, asema innaka la tadri ma ahdathu ba'dak, hawa wamefanya uzushi hawa. Kwa hiyo watu wa bid'a watazuiliwa na kunywa katika maji hayo. Naam.
والشفاعة حق، والبعث من بعد الموت حق.
Kadhalika tunaamini shafaa, wa shafaatu haqqun, shafaa ni uombezi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa watu ili waweze kupata hesabu siku ya Kiyama. Lakini pia uombezi wake Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa watu ambao wanatakiwa waingie peponi, waruhusiwe kuingia peponi. Kadhalika uombezi kwa wale ambao wameingia pepo za chini wapande juu, na wale ambao wameingia motoni katika Waislamu watolewe waingie peponi. Kwa hiyo kuna shafaa hizo za Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini shafaatul udhma ni ile ambayo baada ya watu kukusanyika katika viwanja wakahangaika kwenda kwa Nabii Adam, tuombee kwa Allah, tumefika na hali mbaya. Adam anasema mimi mwenyewe nilikatazwa na kula katika mti nikala, kwa hiyo sijui mimi hali yangu kwa leo itakuwaje. Nendeni kwa Ibrahim, nendeni kwa Nuh. Watakwenda kwa Nuh na yeye atatoa udhuru, ataenda kwa Ibrahim atatoa udhuru, ataenda kwa Musa atatoa udhuru, ataenda kwa Isa atatoa udhuru, na mwisho ataenda kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndio ataombea watu ili wapate hesabu zao. Walba'thu min ba'di al-maut, na kufufuliwa baada ya kufa. Kufufuliwa baada ya kufa kadhalika ni siku ambayo tutarejeshwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Allah, wattaqu yawman turja'una fihi Ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Naam.
وأهل الكبائر في مشيئة الله عز وجل.
Naam, ahlul kabair ni Waislamu waliofanya madhambi makubwa na hawakutubia nayo, wakafa halikuwa hawakutubia, hawa wanaitwa ni ahlul kabair. Hawa sisi tunaitakidi vipi? Tunaitakidi kwamba wako katika matakwa ya Allah subhanahu wa ta'ala, yani inshaa adhabahum biadlihi wa inshaa ghafara lahu bifadlihi wa rahmatihi. Allah akitaka anaweza akawaadhibu kwa sababu ni mwadilifu. Kwa wale waliofanya makosa awaadhibu, na anaweza pia akawasamehe kwa fadhila zake na rahma zake. Ni tofauti na walionayo katika msingi huu wamekhalif al-Khawarij wal-Mu'tazila. Makhawarij wanaitakidi kwamba ahlul kabair mukhalladuna fi an-nar yawm al-qiyama. Tuelewana? Khawarij wanasema Muislamu akifa ameiba, siku ya kiyama milele motoni. Mu'tazila nao wanasema huyu pia ni milele motoni. Sisi Waislamu tunasema Muislamu aliyeiba na akafa hajatubia kwa Allah, Allah akitaka atamwadhibu kwa lile kosa, na akitaka anaweza kumsamehe. Akimwadhibu hawezi kumwadhibu milele motoni, sawa eh? Naam. Na hapa duniani sisi tunasema huyu ni fasik, ni muumini kwa imani yake na ni fasiqun bikabirati, mu'minun biimanihi fasiqun bikabiratihi. Ahlus Sunna tunasema hivyo. Khawarij wanamtoa katika Uislamu, wanasema ni kafir, wanasema ni kafir. Mu'tazila wanasemaje? Mu'tazila wanasema fi manzilatin baina almanzilatain. Naam, vijana wangetulia, naona wanashughulisha watu. Kaeni kwa utulivu eh? Naam. Kwa hiyo tuna makundi mangapi yanayokhalifu Ahlus Sunna katika upande wa Muislamu aliyefanya dhambi kubwa? Tuna makundi mawili. Tuna al-Khawarij na Mu'tazila. Khawarij kwa hapa duniani wanasema sahibul kabira ni kafiri. Muislamu akihukumu kinyume na hukumu za Allah anasema kafiri huyo. Muislamu akiiba kafiri, akinywa pombe kafiri, ndio takfiriyun. Lakini pia Mu'tazila wanasema fi manzilatin baina almanzilatayn, si Muislamu wala sio kafiri. Haiko wapi sasa? Ha? Alafu siku ya kiyama wameafikiana Khawarij na Mu'tazila kwamba sahibul kabira ni mukhalladun fi nar, lakini Ahlus Sunnah wal Jamaa wakakhalifiana na wao duniani na akhira. Naam.
ولا نكفر أهل القبلة بذنوبهم ونكل سرائرهم إلى الله عز وجل.
Naam, anasema na hatokufurishi Waislamu kwa madhambi yao muda kuwa hawajahalalisha. Muislamu ambaye ameingia kwenye madhambi sisi hatumkufurishi. Atakufurishwa wakati gani? Atakapohalalisha hiyo dhambi na akasimamishiwa hujja. Mathalan, Muislamu akasema riba ni halali, anakufuru. Akasema zina ni halali, anakufuru. Akasema kunywa pombe ni halali, anakufuru. Atakayesema ni halali anakufuru. Lakini yule ambaye anaitakidi pombe ni haramu na kuiba ni haramu na riba ni haramu, lakini akala riba, akanywa pombe na akaiba, huku akiitakidi ni haramu, lakini ni maasi amefanya, huyu sisi tunasema ni mu'min kwa imani yake na imepungua imani yake, ni fasiki kwa lile dhambi kubwa alilofanya, lakini sio kumkufurisha kama wanafanya makhawarij. Ama siri zao Waislamu sisi tunamwachia Allah subhanahu wa ta'ala. Kama kuna madhambi ya siri anafanya, sisi hatupekui mambo, tunawatunzia Waislamu aibu zao, wala hatupekui pekui na kusema kwamba bwana anaswali tu, lakini mnajuaje kule ndani kwake kama anairizi? Wewe umejuaje? Wewe kwani utilie mashaka kwa Muislamu mwenzako? Au mwenzako anakuja kuswali unasema ah, huyu bwana anakuja kuswali tu kwa ajili ya Ramadhani. Wewe nani kwambie uangalie katika nafsi zao? Umepasua moyo wake ukajua anaswali kwa sababu ya Ramadhani tu?
Kwa hiyo tuache kuwakwamisha watu na kuwakatisha tamaa. Sawa eh? Naam, wasil.
ونقيم فرض الجهاد والحج مع أئمة المسلمين في كل دهر وزمان.
Naam, na tusimamisha faradhi ya jihadi na hija pamoja na watawala wa Kiislamu katika kila zama. Jihad ni jambo lenye kuendelea mpaka kusimama kiyama, na jihad inasimamiwa na mtawala. Mtawala ndiye ambaye anajua maslahi ya kupigana jihad, na haifai kupigana chini ya mtawala, chini ya kikundi chochote isipokuwa kikundi hicho kiwe chini ya mtawala wa Kiislamu aliyeona kwamba hapa pafanyike jihadi. Sawa eh? Kadhalika alhajj, watawala wanaosimamia haji, na sisi tunawasikiliza watawala hao na mipangilio ya haji tunaifuatilia kupitia wao. Zile taratibu walizoziweka sisi tunazifuata, wala hatuendi kinyume. Naam, pamoja na viongozi wa Kiislamu. Naam.
ولا نرى الخروج على الأئمة ولا القتال في الفتنة.
Naam, kadhalika na hatuoni kuwatokea viongozi kwa kufanya mapinduzi au maandamano au migomo. Hatuwafanyii kutoka mabarabarani viongozi wala kupigana katika fitna, kupigana kwa ajili ya ukabila, kabila fulani na kabila fulani wanapigana na wewe ukaingia kupigana, ni jambo ambalo sisi Ahlus Sunna hatuna mambo ya kupigana kwa ajili ya mambo ya fitna. Sisi kupigana ni i'la'i kalimatillahi litakuna kalimatullahi al-ulya, ni kupigana kwa ajili ya ili liwe neno la Allah ndio la juu, ni ile jihadi ya kisheria. Ama hizi zinazoitwa hizi jihadi feki hizi sio jihadi. Hizi ambazo watu wanapigania maslahi yao, wanapigania makabila yao, wanapigania sijui mali zao, sisi hizo hatuzingatii katika jihad. Jihadi ni ile ambayo ni kwa ajili ya kunyanyua la ilaha illa Allah. Naam.
ونسمع ونطيع لمن ولاه الله عز وجل أمرنا، ولا ننزع يدا من طاعته.
Naam, na tunasikiliza na kutii kwa yule ambaye Allah kampa utawala wa kutawalia mambo yetu, na wala hatuvunji mkono wa utiifu. Hii ni misingi ya Ahlus Sunnati wal Jamaa. Ndio maana dawa salafia inalingania kwenye mambo hayo, kuwasikiliza watawala, viongozi, marais. Tunatakiwa sisi tuwatii, ndio Allah ameshawapa huo uongozi tayari, na yote atakayeshinda sawa sawa atashinda kwa nguvu au ameshindwa kwa kupewa nafasi kwamba amepigiwa kura akashinda, au ameiba, au ameingia kwa mabavu. Vyovyote atakavyoingia mtawala kwenye kiti cha urais, sisi Ahlus Sunnati wal Jamaa ni samu wa taa, kwa sababu Allah kashampa huo uongozi tayari. Hatuwezi kusema yule sio kabila letu, hatukubali, haifai. Au huyu kaiba tu kura ndo kaingia, haifai kumwasi. Hii ni misingi ya Ahlus Sunnati wal Jamaa. Tutamsikiliza na kumtii. Akisema magari yote yakate bima, tutaenda kukata bima, la sivyo gari lako zisingie mtaani. Basi kama hutaki kukata bima, wewe fanyaje? Acha kutembelea gari. Akisema gari pite kushoto, mkipishana wewe pita kushoto, mwenzako apite kulia. Wewe unalazimisha mimi napita kulia Kiislamu Islamu, si utagongana na magari ya watu. Akisema wewe ukitaka kumiliki gari lazima uweke plate number ili tujue hizi gari na inapotokea matukio tuweze kuzikamata. Wewe unasema gari Kiislamu hakuna kutembelea na maplate number. Plate number nini? Baadhi ya makhawarij wana fikra hizo kwamba sisi tukiwa na dole Kiislamu hapa hakuna kuweka maplate number. Unatembea tu na gari, unafika sheli, unajaza tu mafuta, unaondoka. Hausiwezi huu. Khawarij wanafanya hivi, wanaleta misimamo migumu katika jamii. Kwa sisi nasma wa nutia liman wallahu Allahu azza wa jalla amran, kwa yule ambaye Allah amempa madaraka ya kusimamia mambo yetu sisi tunamtii. Naam. Aha.
ونتبع السنة والجماعة، ونجتنب الشذوذ والخلاف والفرقة.
Kadhalika tunafuata sunna na jamaa. Sisi ni watu wa kufuata sunna na jamaa ya Uislamu.
Jamaa ya maswahaba wale ile waliokuwa nayo maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunafuata misingi ya Ahlus Sunnati wal Jamaa na tunajiepusha na shudhudh, kwenda kinyume. Maswahaba walifanya hivi, wewe unakwenda kinyume. Maswahaba waliwatii watawala wao, wapo waliishi chini ya Hajjaj bin Yusuf, sawa. Wapo katika maswahaba waliishi chini ya Al-Hajjaj huku akiua watu bila makosa yoyote, lakini walifanya samu wa taa na wal khilaf, na tunajiepusha na mambo ya khilaf wal furqa, na kufarikiana, kwa kila mmoja anaanzisha kikundi chake na yule akaanzisha kikundi chake. Mara kuna kikundi cha Jamaatu Tabligh na kikapata watu tayari, ikawa ni kundi hilo, wanasikiza viongozi wao taratibu walizowekeza kutoka fi sabilillah, ni siku 3 au ni kadha, siku 40 au miezi 4, wanafuata taratibu hizo. Hizi ni khilafu zimezuka. Au kama ilivyo Jamaatul Ikhwanul Muslimin, au kama ilivyo hizbu hii ya Hizbu Tahrir ambao wao wanalingania khilafa, au kama ilivyo Sururia, Jamaatu Ansar Sunna, kadhalika Al-Qutubiyya, hawa ambao wanakufurisha Waislamu na kuleta maandamano kwa ajili ya kuwapindua viongozi na kuwatukana wanachuoni wa Ahlus Sunnati wal Jamaa, na kama ilivyo Jamaatu Ansar Sunna baada ya kupinda kwake na kuwatusi kwao wanachuoni kama Sheikh Muhammad Amanul Jami, au kama ilivyo Jamaatul Hajawira ambao wanamtusi Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake na kuwatukana wanachuoni wa Ahlus Sunnati wal Jamaa. Hizi ni furqa, hizi ni ikhtilaf. Sisi tuko mbali na mambo hayo, tunarudi kwenye Qur'ani na Sunna bifahmi man? Bifahmi salaf bas. Naam.
وأن الجهاد ماض منذ بعث الله عز وجل نبيه عليه الصلاة والسلام إلى قيام الساعة مع أولي الأمر من أئمة المسلمين لا يبطله شيء.
Naam, na tunaona jihad ni yenye kuendelea tangu Allah alipomtuma mtume wake sallallahu alaihi wasallam mpaka kusimama kiyama. Jihad ya kuwalingania maadui inaendelea, yani ya kuwalingania wasiokuwa Waislamu, tunawalingania katika Uislamu. Lakini kadhalika tukiwa na mtawala na akasema watu wajiandae kwenda katika kupiga kijiji fulani au sehemu fulani, basi sisi tuko pamoja na watawala wetu, na muda wa kuwa watawala hawajaamrisha hilo, basi tutabaki tunafanya subira. Tutawalingania kwa jihadi ipi? Jihadul hujjati wal bayan, tutawalingania waje katika Uislamu. Ama jihadu saif, jihadi ya upanga na silaha, haya yanarudi kwa mtawala wa Kiislamu. Hatuna mtawala, basi anta lasta mukhataban bil jihad. Sawa. Kama hakuna mtawala, wewe hauhutubiwi kwamba mbona kule Marekani kule kuna makafiri, kwani usichukue silaha ukapigana nao? Wewe hauhutubiwi na hilo, hauambiwi hilo. Mambo ya jihadi ni katika mambo ambayo anaambiwa mtawala ayasimamie. Kwa hiyo hatuna mtawala, la yukallifu Allahu nafsan illa usaha. Uwezo wako ulionao walinganie yule kafiri aliyoko Marekani huko, huko China huko, wewe mlinganie, mwambie aseme la ilaha illa Allah. Hii ndio jihad unaoiweza wewe ukiwa na elimu, sawa. Lakini kwamba sasa nichukue panga, paka mtawala. Kwa kila jambo katika Uislamu limekuwa lina mahala pake. Tukiharibu tayari tunakuwa tumeharibu dini ya Kiislamu na tumeichafua. Naam. La yubtilu shay'un, jihadi haibatilishi na chochote. Hatuwezi kusema jihadi imefutwa, haijafutwa, bali tunaweza tukafanya subira tukajizuia na kupigana pale ambapo hatuna uwezo wa kupigana, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyojizuia na baadhi ya nyakati kutokupigana kwa kuwa hakuwa na uwezo. Na pale ambapo uwezo utatufikia na mtawala akaamrisha, basi tutamsikiliza mtawala wetu, sawa eh? Naam.
والحج كذلك.
Naam, walhajju kadhalika, na haji vile vile kupitia maelekezo na taratibu zilizowekwa na mtawala. Kama huko Saudia, mtawala ndiye ambaye anasimamia mambo ya haji na taratibu zote zinawekwa kupitia mtawala. Naam.
ودفع الصدقات من السوائم إلى أولي الأمر من أئمة المسلمين.
Naam, na kutoa zaka. Sadakati hapa ni azzakawat.
Kutoa zaka za wanyama hoa. Asawaim ni wanyama hoa ambao ni ngamia, ng'ombe na mbuzi pamoja na kondoo. Hao ndo asawaim, jamu saima. Zaka, endapo mtawala ataitisha zaka kwa ajili ya kusimamia mambo ya dola, basi sisi zaka hiyo tutaipeleka kwa mtawala. Naam, ila ulil amri min a'immatil muslimin, katika watawala wa Kiislamu. Naam.
والناس مؤمنون في أحكامهم ومواريثهم، ولا ندري ما هم عند الله عز وجل. فمن قال إنه مؤمن حقا فهو مبتدع، ومن قال هو مؤمن عند الله فهو من الكاذبين، ومن قال هو مؤمن بالله حقا فهو مصيب.
Naam, anasema na Waislamu au na watu ni waumini katika hukumu zao na katika mirathi zao, na wala hatujui kwamba Allah atawahukumu vipi. Sawa, sisi tunaamiliana na Waislamu kwa ile dhahiri walionayo. Yule ambaye ametamka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah na anaswali swala za Waislamu na anafunga, huyu tunaitakidi ni Muislamu. Akifa katika familia yao anarithiwa. Sawa, Wala hatuwezi kusema wajuaje pale alipokuwa akiswali alikuwa anaswali kwa ajili ya kujionyesha, au wajuaje alipokuja kusema jamani nataka nisilimu, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, huyu bwana alikuwa anataka kuchangiwa pesa tu msikitini, yeye wala sio Muislamu. Wewe umejuaje? Sisi tunahukumia Waislamu kwa dhahiri yao. Yule ambaye ametangaza ni Muislamu na anaswali swala tano ni Muislamu, akifiwa anarithishwa mali za ndugu zake. Muda kuwa hatuna jambo la wazi ambalo tunasema ni kafiri kwa jambo hilo. Kisha asema atakayesema mimi ni muumini haki fahuwa mubtadi'un, huyu ni mzushi. Kwa maana mtu anayedai kwamba mimi ni mu'minun kamilul iman, kwa maana mimi ni muumini niliyekamilika imani yangu, anayedai kamalul imani anakuwa ni mzushi, kwa sababu tuna mapungufu mengi tunayofanya katika dini, si ndivyo eh? Naam. Kwa hiyo lazima mtu aseme mimi ni mu'min insha Allah, sawa eh? Kwa kutaraji kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mimi ni mu'min, kwa maana najitahidi katika yale ambayo naweza, lakini kuna sehemu ambazo nakosea. Bila shaka kuna sehemu katika imani itapungua, maana sisi hatuwezi kufikia imani kama za Jibril au kama za Abu Bakr Siddiq au za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuna mapungufu mengi. Kwa hiyo asema waman qala huwa mu'minun inda Allah fa huwa minal kadhibin, atakayesema mimi ni mu'mini mbele ya Allah, yani mimi ni muumini niliyekamilika imani mbele ya Allah, huyu anakuwa ni muongo, sawa. Lakini waman qala huwa mu'minun billahi haqqan fa huwa musibun, na atakayesema mimi namuamini Allah kwa haki, kumwamini Allah namuamini kweli mimi, basi huyo anakuwa amepatia. Haya masala yanaitwa mas'alatul istithna fil iman, masala ya kusema mu'minun insha Allah. Haya wamelizungumza wanachuoni, wapo ambao wanasema ni wajibu mtu aseme mimi ni mu'min insha Allah, lakini kusema tu mimi ni mu'min hivi hivi, kamilul imani inakuwa inaeleweka kwamba ukisema mimi ni mu'min, yani maana yake kamilul iman. Wakawa wanakataa, wengine wanasema ni sunna kusema insha Allah. Ala kulli hali masaili ambayo kidogo dakika ya ndani kidogo, lakini ala kulli hali sisi tunadai au sisi tunaamini kwamba tunamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, tunajitahidi katika kufanya mambo ya imani, tunajitahidi pale tunapoteleza na Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe, lakini haifai kudai ukamilifu wa imani. Sawa eh? Naam.
والمرجئة والمبتدعة ضلال.
Naam, walmurji'atu walmubtadi'atu dhullalun. Murji'a na wazushi ni wapotovu. Murji'a ni wale ambao wanaona kwamba imani mujarrad al-ma'rifa wat-tasdiq, na hawaoni kwamba matendo ni katika imani. Hawa ni murji'a. Na sisi jana tumesema imani kwa Ahlus Sunna i'tiqadun bil qalb wa qawlun bil lisan wa amalun Biljawarih. Kwa hiyo kuna makundi katika Murji'a ambayo inapinga msingi huu. Kwa hiyo wao ni wapotovu, wamepotea, na mubtadi'a pia wamepotea kwa makundi yao yote. Kisha atataja baadhi ya makundi ya bid'a. Naam.
والقدرية المبتدعة ضلال، فمن أنكر منهم أن الله عز وجل لا يعلم ما لم يكن قبل أن يكون فهو كافر.
Naam, Qadaria ni mubtadi'a na ni wamepotea. Qadaria ambao ni mubtadi'a wamepotea, na Qadaria wamegawanyika sehemu kuu mbili. Qadaria ghulat, wale ambao wanapinga elimu ya Allah kama tulivyozungumza jana, na hawa walidhihiri mwishoni mwishoni mwa zama za masahaba, mwishoni mwishoni mwa zama za masahaba. Someni hadithi ya kwanza katika Sahih Muslim, katika kitabu cha kwanza katika Sahih Muslim, ameizungumzia hadithi hiyo kule Basra walipofunga safari wale ndugu wawili na kwenda paka Makka, wakakutana na Abdullah bin Umar na akamwambia kule kwetu Basra kuna mmoja anaitwa Ma'bad al-Juhani. Ma'bad al-Juhani yeye amepinga qadar, yani amepinga elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa vitu. Anaona kwamba mambo ni unuf, jambo likitokea hapo hapo ndo Allah atajua. Na Abdullah bin Umar akamwambia, nendeni na mkamwambie mimi niko mbali na yeye na wao wako mbali na mimi. Na Allah, na lile ambalo analiapia Abdullah bin Umar, mmoja wao hawezi kufanya matendo yakakubalika mpaka aamini qadar. Kisha akaleta hadithi ya Umar bin Khattab, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akaeleza pale alipokuja Jibril alayhi salatu wasalam na akawa anamuuliza mal islam, kadhalika mal islam na mal ihsan na mal iman, ndio? Naam, akaeleza wa antumina billahi wa malaikati wa kutubihi wa bil yawmil akhir wa tumina bil qadari khairihi wa sharrihi, akaeleza habari hiyo. Naam, kwa hiyo anayepinga elimu ya Allah kwa vitu vilivyopo na vinavyotokea ulimwenguni kwamba Allah hakuwa anajua, huyu anakuwa ni kafiri. Sawa eh? Naam. Kisha kuna kadaria ambao wako chini ya hapo kidogo, wanapinga baadhi ya vitu na hawajafikia kupinga elimu ya Allah. Naam.
وأن الجهمية كفار.
Wa anna aljahmiyata kuffarun. Aljahmiya nisba kwa Jahm ibn Safwan. Bwana mmoja anaitwa Jahm ibn Safwan, yeye alipinga sifa zote za Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa wanaitwa Jahamia, ni muattila, ni wenye kupinga sifa za Allah. Wanapinga Allah hayuko juu, wanapinga Allah haonekani siku ya Kiyama, wanapinga Allah hazungumzi, eti paka kuzungumza Allah hazungumzi. Na aya ziko tele, wakallama Allahu Musa taklima. Na Qur'ani ni katika maneno ya Allah. Allah amezungumza, Allah ameamrisha, amekataza. Vipi wakati mwingine tunasali sema qala Allahu ta'ala, amesema Allah, alafu mtu anakuambia Allah hajasema. Haya, kwa hiyo Qur'ani nani sasa kasema? Jini. Ha? Kuna jini anaweza kuzungumza kama maneno kwenye Qur'ani hivi? Asikosea hata kidogo. Sheria zitungo, wote tunafuata sheria za jini au? Kwa hiyo kuna kundi hilo la Jahamia ambao ni atba'u al-Jahm ibn Safwan, na yeye ametoa itikadi hiyo kutoka kwa Mayahudi ya kupinga sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wao ni makafiri. Anayepinga sifa za Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa kafiri. Mfano, anayepinga Allah hayuko juu, anayepinga Allah hazungumzi, anapinga wazi Qur'an. Ama yule ambaye atakuwa hajaingia katika kusoma mambo hayo, hajafikishiwa dalili, huyu atabaki ni mubtadi, ni mzushi. Atafikishiwa na wanachuoni mpaka hoja zimfikie, na ikionekana kwamba hoja zimemfikia na bado yusiru ala dhalik, basi wanachuoni wenyewe ndio watahukumu na wala sio mimi na wewe. Sawa eh? Naam.
وأن الروافض رفضوا الإسلام.
Naam. Na marawafidh, mashia wameukataa Uislamu. Mashia ambao wamegawanyika katika makundi mbalimbali. Wale mashia wanaoitakidi zile itikadi za kishia zile, mfano kuitakidi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam au kuitakidi kwamba Qur'ani hii imebadilishwa, Au kuitakidi kwamba Jibril alikuwa akileta wahi kwa Ali bin Abi Talib, hatimaye alikuwa akimletea Ali bin Abi Talib, lakini hatimaye akakosea akampelekea Muhammad. Hao ni Mashia, na wanaitakidi ya kwamba Ali bin Abi Talib ni Mungu. Wale ghulatu Shia wanaitakidi kwamba ni ilah, ni Mungu, na wanaitakidi kwamba maimamu wao ya'lamuna al-ghaib wa ya'rifuna mata yamutun, maimamu wao wanajua mambo yaliyofichikana, wanajua mambo ya kesho na kesho kuta na mwakani, na wanajua pia lini watakufa. Mashia hao na mfano wao hawa ni makafiri, na Waislamu wanachuoni tangu kale wameuhukumu mashia ni makafiri, na hii ni raddi kwa Muhammadul Imam. Mfahamu mtu mmoja anaitwa Muhammadul Imam kule Yaman. Yeye ameingia makubaliano na mashia na kuwatetea na kusema wao na sisi kitabu chetu kimoja, yani Qur'ani yetu moja, na wao ni ndugu zetu na mtume wetu mmoja. Akasema innamal mu'minuna ikhwa. Akaingia makubaliano na Badruddin al-Houthi, kiongozi wa mashia, ambao wao wanamtukana Aisha na kusema ni mzinifu, na Qur'ani imemtakasa Aisha, na wanachuoni wanasema kwa itifaki yao, yeyote atakayemtwani Aisha kwamba ni mzinifu amekufuru, kwa sababu amepingana na Qur'an. Halafu Muhammadul Imam anasema hawa ni ndugu zetu, hatuna sisi ugomvi nao, tutaishi kwa salama na amani. Ndio maana wanachuoni wakamtahadharisha Muhammadul Imam. Kwa hiyo haifai kwa salafi kumsikiliza Muhammadul Imam, na yeyote anayejinasibisha na manhaju salaf, hasa katika mji wenu huu wa Nairobi, ajiepushe na ashabu Muhammadul Imam, kwa sababu ameweka haya makubaliano, watu wengine wakadhani pengine huyu ametenzwa nguvu na wale mashia, labda wana nguvu pale katika mji wake, lakini hapana, amekuja kuzungumza wazi katika hutuba ya Idi kwamba yale nilioingia makubaliano na mashia naitakidi kwamba ndiyo dini na sijalazimishwa na mtu yeyote. Akazungumza maneno ambayo ni kufuru kabisa haya. Ha? Laiti kama angekuwa ametenzwa nguvu pengine angepewa udhuru, lakini kwanza wewe sio mtawala mpaka kuingia makubaliano na mashia kwamba tuishi kwa amani. Mtawala wa Yaman anasema mashia hawa wapigwe vita, watolewe katika miji, kwa sababu wanaharibu, wanataka kugeuza ile nchi ya Yaman iwe nchi ya kishia kama ilivyo Iran. Atukana Abubakar, atukana Umar, atukana Aisha, Hafsa na masahaba wote kufurishwe. Wanataka kubadilisha ile athari ya sunna iliyopo Yaman iwe ni nchi kama ya Iran ya kuwatukana masahaba. Mtawala mwenyewe anasema hawa jamaa wapigwe, na anaomba misaada mpaka Saudia, tuwapige hawa, na Saudia inawasaidia. Alafu wewe uko pale tukisha kisa wewe ni kiongozi wa markazi fulani, unasema sisi tuishi nao kwa amani, ni ndugu zetu, hatuna ugomvi, innamal mu'minuna ikhwa. Hii ni kwenda kinyume pia na nini? Na manhaji ya Ahlus-Sunnah wal Jamaa kuwatii watawala na kuwasikiliza katika yale ambao wanatuelekeza. Kwa mashia ni makafiri na haifai kuwatetea. Naam.
والخوارج مراق.
Naam, na hakika makhawarij ni wamechupa mipaka. Wamechupa mipaka. Baadhi ya wanachuoni wanasema wametoka katika Uislamu. Kwa hiyo kuna baadhi ya wanachuoni wanakufurisha makhawarij kupitia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yamruquna min alislam kama yamruqu as-sahmu min ar-ramiyya thumma la yauduna fihi. Khawarij ambao wanawakufurisha watawala kwa sababu ya kuhukumu kinyume na hukumu za Allah, wanasema watawala ni makafiri, na wanahalalisha damu za Waislamu, na wanaokufurisha Waislamu waliofanya madhambi. Hao makhawarij katika zama hizi zimeenezwa fikra zake na Sayyid Qutb. Sayyid Qutb ndo chimbuko la fikra za kuwakufurisha Waislamu, na hizo fikra za Sayyid Qutb zimechukuliwa na kina Ayman al-Zawahiri na kina Osama bin Laden, sawa, walioanzisha vikundi vya Al-Qaida na vikundi vingine vya Al-Shabaab na Boko Haram na ISIS, Islamic State, Daesh. Hivi ni vikundi vya kikhawarij katika zama hizi.
Ambao kazi yao ni kuwakufurisha Uislamu na kuhalalisha damu zao. Hawa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ni kilabu nar, ni mbwa wa motoni. Haifai Uislamu kuwaunga mkono wala kushirikiana nao wala kuyakubali yale wanayofanya, hata kama watadai kwamba kwa uongo tu kwamba eti ni jihad, wala sio jihadi. Hao wanayofanya sio jihadi. Wakalipua katika majengo ambayo wapo makafiri na wapo Waislamu, kuna wakina mama na kuna watoto wadogo na kuna wazee, jambo ambalo katika Uislamu tumekatazwa. Msiwaue wazee, msiwaue watoto wadogo, msiwaue wakina mama. Tunakatazwa katika Uislamu kufanya mambo kama haya, lakini wenyewe hawajali kwa sababu ya malengo yao. Kwa hiyo kina Osama bin Laden ni katika makhawarij, sawa. Wakina Ayman al-Zawahiri, wakina Abu Bakr al-Baghdadi ni katika makhawarij wa zama hizi ambao fikra zao zimetokana na Sayyid Qutbi. Ukisoma vitabu vyake anasema hii misikiti yote hii ni maabidi jahilia hii, na hizi adhana zinazotangazwa basi ni adhana zinatangazwa tu, lakini bado hakuna Uislamu. Inatakiwa dunia hii itoharishwe ili Uislamu uweze kuingia, sawa. Anakufurisha wa mahaki nani matawala wa Kiislamu walioko katika nchi zao, anakufurisha wote. Huyu ni Sayyid Qutbi. Na al-Imam Rabi' bin Hadi al-Madkhali rahimahullahu ta'ala ameandika vitabu vingi kuhusiana na Sayyid Qutbi na fikra zake na namna anavyo watukana masahaba. Naam.
ومن زعم أن القرآن مخلوق فهو كافر بالله العظيم كفرا ينقل عن الملة، ومن شك في كفره ممن يفهم فهو كافر.
Naam, anasema na atakayedai ya kwamba Qur'ani ni kiumbe, basi huyo anakuwa ni kafiri wa kumkufuru Allah, ukafiri ambao unamtoa katika Uislamu. Na atakayetilia mashaka juu ya ukafiri wa mtu huyo katika wale ambao wanafahamu kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah na sio kiumbe, basi huyu naye atakufuru. Kama tulivyosema jana, Qur'ani ni maneno ya Allah na sio kiumbe. Na anayesema ni kiumbe maana yake kwamba anadai sifa za Allah ni kiumbe, yaani kama vile kusema mkono wa Allah ni kiumbe, na Allah mwenyewe atakuwa kiumbe sasa, waliyadhu billah. Kwa sababu sifa za Allah sio kiumbe, ni sehemu katika yeye, ni yeye mwenyewe. Allah subhanahu wa ta'ala amezungumza, kwa hiyo maneno yake hayawezi kuwa kiumbe. Na hii ni itikadi pia imeletwa na Jahmia wanaodai hivyo, ambao mihna kubwa ya Imamu Ahmad bin Hanbal aliadhibiwa na akathibiti katika zama za khilafa ya watawala watatu, akathibiti na akafanya subira, akafungwa jela na akapigwa mijeledi kwa sababu ya mihna hii. Je, Qur'ani ni kiumbe? Yeye anasema Qur'ani sio kiumbe. Baadhi ya wanachuoni wakafanya tauria. Wapo wengine walikuwa wakiulizwa maana mtawala Al-Ma'mun katika khilafa ya Abbasia alikuwa akiwafanyia mitihani wanachuoni. Anatuma wanajeshi wake na askari wake, wanakwenda msikiti fulani kwamba kuna imamu pale au shekhe pale, anauliza unasemaje kuhusiana na Qur'an? Ukisema Qur'an ni maneno ya Allah na sio kiumbe, unakamatwa, unafungwa jela au unapigwa mpaka unauawa. Baadhi ya maimamu wakafanya tauria. Wapo baadhi yao walikuwa wakiulizwa madha takulu fil Qur'an, anasema tasalunani, mnaniuliza mimi, ana yani mimi? Wanasema naam, tunakuuliza wewe. Anasema naam, makhluk, kiumbe. Kumbe amekusudia nini? Yani mimi hapa. Sawa. Mwingine anauliza madha takulu fil Qur'an, anasema az-Zabur wat-Taurat wal-Injil wal-Qur'an kullu hadhihi makhluqa. Wasemaje kuhusiana na Qur'ani bwana? Naona jeshi wako hapo wana bunduki zao, wanakutia pingo na kuweka ndani au wanakupiga. Wasemaje kuhusiana na Qur'ani wewe shekhe wa hapa? Anasema Taurat, Zabur, Injil, Qur'an vyote hivi ni kiumbe. Yeye amekusudia nini? Vidole. Sawa? Anaacho, unaona wewe huyu katika sisi, lakini kumbe amefanyaje? Amekusudia nini? Vidole. Mwingine anasema tasalunani, waniuliza mimi, ana yani mimi, ndiyo tunakuuliza wewe. Nasema makhluk, yani mimi kiumbe, wala sio Qur'an. Sawa?
Lakini Imam Ahmad bin Hanbal akathibiti Qur'ani ni maneno ya Allah na sio kiumbe. Naam, endelea.
ومن شك في كلام الله عز وجل فوقف شاكا فيه يقول لا أدري مخلوق أو غير مخلوق فهو جهمي.
Fasil.
ومن وقف في القرآن جاهلا علم وبدع ولم يكفر.
Fasil. Endelea.
ومن قال لفظي بالقرآن مخلوق فهو جهمي، أو القرآن بلفظي مخلوق فهو جهمي.
Naam, kadhalika anasema na yule ambaye atatilia shaka katika maneno ya Allah na akatawakaf, akawa ni mwenye kutilia mashaka, anasema mimi sijui ni kiumbe au sio kiumbe, huyu anakuwa ni Jahamia, kwa sababu anajificha tu, mimi sijui ni kiumbe au sio kiumbe, huyu anajificha tu, maana anatakiwa usarih kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah na si kiumbe, lakini anayejificha ficha anakuwa ni Jahamiyun. Na atakayetawakaf katika Qur'ani katika hali ya ujinga, hajui chochote, hajui kusikia masala hayo, kwa ujinga tu anaelimishwa, sawa? Wabudia, na atabidishwa. Kwa nini? Kwa sababu mpaka maneno ya Ahlus Sunna yamekuwa mengi, Mpaka wengine Imam Ahmad wanaadhibiwa. Wewe uko mbali na manhaji ya Ahlus Sunna, wewe haujajua manhaji ya Ahlus Sunna. Kwa hiyo inabidi aelimishwe, lakini kwanza anakuwa ni mubtadi. Akielewa sawa, la sivyo atabaki ni mubtadi. Akifanya bado haelewi anabaki ni mubtadi, lakini hakufurishwi. Akasema na atakayesema lafdhi bilqur'ani makhluqun, tamko langu la kuitamka Qur'ani ni makhluq. Kuna wengine walikuwa wanafanya ujanja ujanja wa kusema Qur'ani ni makhluq, huyu anakuwa ni jahamiyun. Kwa sababu gani? Hatujui sisi unaposema lafdhi unakusudia almalfudh ambayo ni Qur'an, au unakusudia ile ulimi wako kutikisa, yani ile faili ya kutikisika ulimi ile. Kwa hiyo hili pia likawa ni sababu ya watu wengine ambao ni jahamia kujificha ficha humo. Kwa hiyo atakayesema lafdhi bil Qur'ani anakuwa ni jahamiyun. Au akasema alqur'anu bilafdhi makhluq, Qur'ani kwa tamko langu ni kiumbe. Pia hapo kuna ihtimali. Ihtimali ya ima anakusudia yani Qur'ani ni kiumbe, au anakusudia lafdhi yangu ni kiumbe. Kwa hiyo huyu pia au la zaidi aunganishwe na jahamia. Sunni salafi anasema Qur'an kalamullahi ghairu makhluqin sarahatan. Naam.
قال أبو محمد ابن أبي حاتم: وسمعت أبي يقول: وعلامة أهل البدع الوقيعة في أهل الأثر.
Naam, akasema Abu Muhammad ibn Abi Hatim, na nimemsikia baba yangu ambaye ni Abu Hatim akisema wa alamatu ahli albid'i alwaqiyatu fi ahli alathar. Haya maneno yapige mstari vizuri, ni miongoni mwa alama nzuri za kuwafahamu watu wa bid'a kama walivyoeleza Ahlus Sunnah wal Jamaa na wanachuoni tangu kale. Jamani, mtu wa bid'a sio yule tu anayesoma maulidi au anayehudhuria kwenye khitma au anayesoma talqini. Watu wengi wanaodai sunna siku hizi wanajua mtu wa bid'a ni yule mtu wa maulidi. La, sio hivyo pekee. Mtu wa bid'a kama hapa na alama ya watu wa bid'a alwaqi'atu fi ahli al-athar, ni kuwasema vibaya wanachuoni wa sunna. Ukimwona mtu anawatukana wanachuoni wa ahlu sunna, anawasema kwa majina mabaya, ujue kwamba huyo ni mtu wa bid'a. Kama ilivyo, atataja hapo baadhi ya mifano, lakini hapo hapo tunaingiza mifano ya hivi sasa. Yahya al-Hajuri hadana Allahu wa iyyah, anawatukana wanachuoni wa ahlu sunnati wal jamaa. Hajaishia kuwatukana masahaba tu, mpaka wanachuoni wakina Sheikh Ubaid al-Jabiri, wakina Sheikh Rabi, anasema ni ghurabul bain, kunguru mweusi mwenye nuksi, ni kunguru mwenye nuksi. Alikuwa akimtaja Sheikh Abdurrahman al-Adani, anasema kwamba huyu Abdurrahman al-Adani huyu ni mtu ambaye anakaribia kujikojolea katika suruali yake.
Mwanachuoni mkubwa anamuita hivyo. Anawasema kina Sheikh Abdullah al-Bukhari kwa majina mabaya, anawasema vibaya, na audio zake zipo katika YouTube na sehemu zingine. Anawatusi na anasema mimi nitamgonga katika darsa zangu kila mwenye kunikhalifu mimi nitamgonga mgonga. Alafu anasema ana atabiru nafsi anni alim, naizingatia nafsi yangu kwamba mimi ni mwanachuoni. Anasema naizingatia nafsi yangu mimi ni nani? Ni mwanachuoni. Sheikh Al-Albani alipoambia wewe ni alama muhaddith katika zama zetu, ni imamu wetu, akasema la la, ana talibul ilm, mimi ni mwanafunzi. Lakini Hajuri anasema ana atabiru nafsi annani alim, naizingatia nafsi yangu kwamba mimi ni alim, mimi ni mwanachuoni mkubwa. Kwa hiyo anayenikhalifu, sio anayekhalif Qur'an na Sunna, anayenikhalifu saadukuhu fi durusi daqan, tamgonga mgonga. Akawatukana tukana wanachuoni, hana heshima. Ndio maana Sheikh Rabi anasema huyu bwana ulimi wake ni mkali kwa ahlu sunnati wal jamaa, yani ni mkali kwa kuwatusi ahlu sunna, na haya kwa wazi kabisa katika maneno yake. Kadhalika vifaranga wake ashabul hajuri hajawira, vifaranga wake na wenyewe wako hivyo hivyo, wana maneno machafu ya kuwasema mashekh, ya kuwasema wanachuoni. Kwa hiyo katika alama za watu wa bid'a, ukimwona mtu anamtukana Sheikh Rabi na Sheikh Muhammad Amanul Jami na Sheikh Saleh Al-Fauzan, hii ni alama kwamba huyu ni mtu wa bid'a. Na hayo wamezungumza wanachuoni, na hata tangu kale pia watu walikuwa wanatahiniwa katika hayo. Idha sami'tum ar-rajul, anasema idha sami'tu ar-rajul yasubbu Abdullah ibn al-Mubarak fa'lamu annahu sahibu hawa. Utakapomuona mtu anamtukana Abdullah ibn Mubarak, fahamu kwamba huyu ni mtu wa matamanio. Na hizi zina athari nyingi sana, kwamba ukimwona mtu anamtukana Imam Malik, fahamu kwamba ni mtu wa bid'a. Ukimwona mtu anamtukana Sufyanain, fahamu kwamba ni mtu wa bid'a, ni Sufyan Thauri na Sufyan bin Uyayna. Na vile vile katika zama zetu Sheikh Ahmad Yahya An-Najmi, kadhalika na Sheikh Muqbil, kadhalika Sheikh Al-Albani na Sheikh Ubaid Al-Jabiri wamemtakasa na kumpa sifa zake nzuri Sheikh Rabi, na wasema mtu anayemtukana Sheikh Rabi huyu anakuwa ni mtu wa bid'a. Kwa nini? Kwa sababu hamtukani Sheikh Rabi isipokuwa yule ambaye ana chembe chembe za bid'a, kwa sababu Sheikh Rabi anakataza bid'a. Sheikh Saleh Fauzan hafidhahullah ta'ala anasema la yaqau fi a'rad al-ulama al-mustaqimin illa ahad thalatha, hakuna anayezisema vibaya anayosema vibaya au anayesema vibaya heshima za wanachuoni walioko katika msimamo sahihi isipokuwa ni moja katika watu watatu. Munafiqun ma'lumun nifaq, atakuwa ni mnafik, au atakuwa ni fasik, au atakuwa ni hizbiyun, ni hizbi. Ndio wale wakina nani wale baadhi ya makhawarij kule kwetu, wakina Abu Ismaili, na huku kwenu kulikuwa na wakina Aboud Rogo wale, sawa? Walikuwa wakimsema Albani ni murjia, si ndivyo? Wanamsema Albani nani? Ni murjia. Na wengine wasema huyu, hawa ni katika ulama ulhaidh wan nifas, ulama alhaidh wan nifas, au kwamba Sheikh Rabi au Sheikh Muhammad Aman Jami ni katika jamia, ni jamia, au madkhalia, au ghulatul jarh wa ta'dil, au salafia jadida. Haya yote ni matusi kwa wanachuoni na ina majibu yake. Kwa hiyo ni alama ya watu wa bid'a kuwafanyia twani wanachuoni wa sunna. Ishikeni hiyo, wanachuoni wa ahlu sunna wanaheshimiwa, sawa, na wanatajwa kwa uzuri kama alivyosema Imamu At-Tahawi, ulama salaf la yudhkaruna illa biljamil waman dhakarahum bisu'in fahuwa ala ghairi sabil. Na wanachuoni wa kisalafi ni wanachuoni ambao hawataji isipokuwa kwa uzuri, na anayewataja kwa ubaya hayupo katika njia ya sawa. Sasa maneno yako wazi kabisa, sio ya kwetu sisi kwa kusema hawa ni madakhila hao. Huyu naye ni katika madakhila. Tukitumia msingi huu kwamba alama ya watu wa bid'a kuwasema vibaya wanachuoni wa sunna, tunakuwa madakhila, na huyu alikuwepo zama za madakhila. Naam. Aha.
Kisha atataja baadhi ya watu wa bid'a wanavyowataja vibaya ahlu sunna sasa kama mfano, na tunaongeza na mifano ya zama zetu kama tulivyotaja. Naam,
وعلامة الزنادقة تسميتهم أهل السنة حشوية يريدون إبطال الآثار.
Na alama ya zanadiqa ni wao kuwaita ahlu sunna ni hashwiya. Hashwiya ni kitu ambacho hakina thamani, man la qimata lahu. Zanadiqa wanaoita ahlu sunna kwamba hao ni hashwiya au hashawiya, kwamba yani la qimata lahum, watu dunia sio kuwa na lolote. Wanakusudia nini? Wanakusudia kubatilisha athari, kwa maana kuzibatilisha zile sunna, ndio malengo yao. Kama vile ukamwona mtu anamtukana Abu Huraira. Mashia wanamtukana Abu Huraira kwa nini? Kwa sababu Abu Huraira amenukuu hadithi nyingi. Kwa hiyo wakimtwani Abu Huraira wameangusha jumla ya hadithi zote za Abu Huraira. Wakimtwani Aisha wanaangusha hadithi zote alizopokea Aisha. Haya, kwenye Uislamu kutabakia na nini? Na sisi tunajua kwamba hawa ni katika mukthiruna birriwaya, ni masahaba waliopokea hadithi nyingi. Baadhi ya mambo ya ndani kwa Mtume SAW salam hatuyajui isipokuwa kupitia Aisha. Tutajua vipi tabia za Mtume SAW salam akiwa ndani? Ni kupitia Aisha, au sio? Mambo mengi ameelezea Abu Huraira kwa sababu amesimulia hadithi nyingi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo akaona tukizitwani hadithi moja moja tutapata tabu, ngoja tukate ule msingi, tukipiga pale hii cheni yote hii inakuwa haina maana. Yuriduna madha ibtal al-athar, kuzibatilisha sunna. Naam.
وعلامة الجهمية تسميتهم أهل السنة مشبهة.
Naam, na alama ya Jahamia ni kuwaita kwao ahlu sunna kwamba ni mushabbiha. Kwa nini? Kwa sababu Jahamia yuatiluna sifat, wanazipinga sifa, na sisi ahlu sunna tunathibitisha sifa. Kwa hiyo wao wakatupachika jina kwamba hao ni mushabbiha, yani tukisema Allah ana mkono, wenyewe wanazingatia kama vile tumemfananisha na viumbe, kumbe sisi tuko mbali na hilo, au sio? Kwa hiyo wakawaita ahlu sunna mushabbiha ili kutuchafua na tusiweze kuthibitisha ile sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala kama wanavyotaka wao.
وعلامة القدرية تسميتهم أهل الأثر مجبرة.
Naam, na alama ya Kadaria ni kuwaita watu wa sunna ni mujabbira. Kadaria ambao ni nufatul qadar, na wao wakati mwingine wapo ambao wanapinga kwamba matendo hayaingii katika imani, na wanapinga pia wanapinga kwamba matendo ya watu sio kiumbe, na Allah anasema wallahu khalaqakum wama ta'malun. Sawa. Hasa kuna kundi lingine linaitwa mujbira au mujabbira. Wao wanaona kwamba huyu mwanadamu na matendo yake yote yameumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wala huyu binadamu hana utashi katika matendo yake. Yaani yeye anapelekwa na anasukumwa kama remote inavyoelekeza kitu, si ndivyo eh? Kwa hiyo wewe ukienda klabu ukanywa pombe, wao wanasema hayo yote ni Allah akamuumba huyu mtu awe hivi, hana utashi. Na sisi tunaona kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anathibitisha matashi yetu yapo, wama tashauna illa an yasha Allah, kadhalika man shaa minkum an yastaqim, si ndivyo? Kwamba wewe ukitaka uingie msikitini unaweza kuingia msikitini, na ukiona usiingie msikitini uende mpirani utaenda mpirani, ukitaka kuenda kwenye pombe utaenda kwenye pombe, si ndivyo? Huwezi kwamba wewe mimi sitaki kwenda kwenye pombe, alafu unashangaa tu wewe uvutwa shati na koti wa kwenda tu, mara uingie kwenye pombe, mara uchukue chupa wanywa. Ah, jamani mimi nilikuwa sitaki lakini nimejikuta tu nimeshakunywa. Kuna mwenye akili anawaza vitu kama hivi. Kwa hiyo mujabbira au mujbira wao wanaitakidi hivyo. Ndio maana Kadaria wakatuona sisi Ahlus Sunna ambao tunathibitisha sifa ya utashi katika nafsi zetu, wanaona kwamba sisi ni mujabbira, ili watupachike tu kwamba sisi matendo tunayofanya ni tunalazimisha na Allah, kumbe sisi hatusemi hivyo. Naam.
وعلامة المرجئة تسميتهم أهل السنة مخالفة ونقصانية.
Na alama ya murji'a wao kuwaita ahlus sunna ni mukhalifa, ay mukhalifa lilmurji'a. Wa nuqsania, kwa nini wanasema nuqsania? Lianna ahlus sunna yaquluna al-iman Yazidu wa yanqus, imani inazidi na kupungua. Na Murji'a wao wanaona kwamba imani ni kitu kimoja, kikiwepo kipo, kisipokuwepo hakipo. Hakuna kwamba inazidi na kupungua, kitu kimoja tu, huyu anakuwa ni muumini au sio muumini basi. Ha? Kwa hiyo wanasema imani inapungua na inazidi, wasema nuksania. Kwa hiyo wakawaita Ahlus Sunna nuksania wale watu kusema imani inapungua kama vile kuchafua. Naam, aha.
وعلامة الرافضة تسميتهم أهل السنة ناصبة.
Naam, na alama ya Mashia ni kuwaita Ahlus Sunna ni nasiba. Nasiba ni wale ambao wanawachukia Ahlul Baiti. Kuna Rafidha wanawapenda Ahlul Baiti na kuwachukia maswahaba wengine. Nasiba wako kinyume na Rafidha, wanawapenda maswahaba wengine wote na wanawachukia Ahlul Baiti. Ahlus Sunna wasat, tunawapenda maswahaba wote, wawe ni katika Ahlul Baiti na wasiwe katika Ahlul Baiti, maadamu ni maswahaba Mtume sallam. Nuhibbuhum hubbu sahabati kullihim li madhhabun wa mawaddatu alqurba biha atawassalu. Kuwapenda masahaba wote kwetu sisi ni dini, lakini wao Mashia wakawatukana masahaba wengine, sisi tukatangaza kuwapenda masahaba hao, wakaamua kutupachika majina kwamba hawa watakuwa ni nasiba, hawapendi Ahlul Bait. Lakini sisi tunawapenda Ahlul Bait, tunampenda Ali bin Abi Talib, tunampenda Al-Hasan, Al-Hussein, tunampenda Fatima, wala hatuwachukii kwa sababu wote ni masahaba na wengine ni Ahlul Bait Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Naam.
ولا يلحق أهل السنة إلا اسم واحد، ويستحيل أن تجمعهم هذه الأسماء.
Kisha anasema na haiwapati Ahlus Sunna au haliungani na Ahlus Sunna isipokuwa jina moja tu, jina ambalo lina maana ya sunna. Sawa, eh? Jina lolote ambalo lina maana ya sunna ni kama kitu kimoja. Ahlus Sunna hawana majina mengine yote haya ambayo umesema nyinyi, kama vile mushabbiha, mujabbira, si mukhalifa, nuksania. Haya ni majina ambayo yako kinyume kabisa na sunna. Ahlus Sunna jina lao ni kama watakuwa na majina mengi, yote narudi kwenye maana ya sunna. Mfano Ahlus Sunnati wal Jamaa, Ahlul Hadithi wal Athar, At-Taifatu al-Mansura, Al-Firqatu an-Najiya, Al-Ghuraba, As-Salafiyun. Sawa, yote haya ni maana moja, hawana majina mengine, na inakuwa ni vigumu kuwakusanya majina haya, kuwakusanyia majina haya, kwa sababu mushabbihan tofauti na Ahlus Sunna, mujabbira tofauti na Ahlus Sunna, nuksania tofauti na Ahlus Sunna, au nasiba tofauti na Ahlus Sunna. Kwa hiyo haiwezekani. Aha.
قال أبو محمد: وسمعت أبي وأبا زرعة يأمران بهجران أهل الزيغ والبدع، يغلظان في ذلك أشد التغليظ.
Anasema Abu Muhammad Ibn Abi Hatim, na nimemsikia baba yangu na Abu Zur'a wakiamrisha kuwahama watu wa upotovu na watu wa bid'a, na wakitilia mkazo katika hilo, tuwahame watu wa bid'a kwa aina zao zote, kama tunavyohama marafidha, tunawahama maibadhi, tunawahama matablighi, kadhalika tuwahame na hawa ashabu Muhammadul Imam, tunawahama na watu wa Hajuri pamoja na Hajuri mwenyewe na watu tulio mkazo katika hilo. Sawa, na hizi na dalili nyingi, dalili nyingi sana. Sasa makamu la yatasiu lidhalik, lakini hii tunachukua kama misingi, dalili zake zipo tele katika wema waliotangulia. Wapo ambao walikuwa wakipita sehemu wakimsikia mtu wa bid'a wanaziba masikio yao, na mwingine alikuwa akitembea na mtoto wake akasikia sehemu mtu wa bid'a anazungumza, akaziba masikio yake na amwambia mtoto wake, ya bunayya shudda udhunaik, ewe mtoto wangu kazia katika kuziba masikio yako, kazia kabisa ili sauti yote isiingie mtu wa bid'a. Kwa hiyo usikubali kumsikiliza mtu wa bid'a, sio kusoma kwake, hata kama ni Qur'an usisome kwake, soma kwa Ahlus Sunna. Hata kama ni lugha soma kwa Ahlus Sunna, usisome kwake, usimsikilize mawaidha yake. Sio mnasikiliza tu kila mtu alafu nadai ni salafi. La, inna hadha alilma dinun Imamu Malik rahimahullahu ta'ala amejua na mtu wa bid'a, anasema uridu an ukallimak, nataka nikusemeshe. Akaambia la wala kalima, anasema wala nisfa kalima, wala nusu neno usinisemeshe. Na mwingine anasema nataka nijadiliane na wewe, akasema ujadiliane na mimi, na wewe ni mtu wa bid'a. Anasema mimi nimeijua dini yangu, kwa hiyo siwezi kujadiliana na wewe. Nimeshaijua dini yangu na manhaji yangu, sina mpango kujadiliana na wewe. Kwa hiyo baadhi ya watu wanakuja na shubha tu. Wakati mwingine kama umeshajua kama ni watu wa bid'a hawataki haki, hakuna haja kufanya mijadala na watu kama hao. Naam, anasema Al-Fudail bin Iyad, man asgha biudhunihi ila sahibi bid'a wukila ilaiha, atakaye mtegee sikio mtu wa bid'a, basi huyu anawakilishwa kwenye nafsi yake. Sawa, eh? Kharaja an ismatillah, anatoka katika ile kinga ya Allah ambayo inatukinga sisi tusipotee. Allah anatukinga sisi tusipotee, lakini wewe ukienda kumsikiliza mtu wa bid'a umevunja ile kinga. Falamma zaghu azagha Allahu qulubahum. Kwa man asgha biudhunihi ila sahibi bid'a kharaja an ismatillah wa wukila ila nafsihi, atakayemsikiliza mtu wa bid'a anatoka katika hifadhi ya Allah. Na ni wangapi katika wanachuoni wa zamani waliwahi kuwasikiliza watu wa bid'a, walipowasikiliza tu kuwategea masikio tu tayari kwa sababu ya kupotea kwao. Na ina mifano mingi, sawa, na mifano mingi katika hili, kama inavyotajwa kuhusiana na Ibn Aqil al-Hanbali ambaye alikuwa katika wanachuoni wakubwa wa Kihanabila Salafi yani. Wa alaykum salaam wa rahmatullah. Lakini aliposikiliza watu wa bid'a, mtu katika Mu'tazila kama sijakosea, tayari naye akawa ni katika Mu'tazila kwa sababu ya kusikiliza vitabu, kusikiliza maneno yao, lakini pia haifai kusoma katika vitabu vyao. Hii ndio maana ya Ahlus-Sunnah wal Jamaa. Wayunkirani, naam,
وينكران وضع الكتب برأي في غير آثار.
na wanapinga kuandika vitabu kwa kutumia rai pasipo kunukuu athari, yani pasipo dalili. Vitabu tu vinavyoandikwa maneno tu ambayo hayana dalili yoyote. Naam, bila shaka vitabu viko aina mbili. Kuna vitabu ambavyo vinaandikwa maneno ya mtunzi, maneno ya mwandishi anaandika na analeta na dalili, au anaandika dalili na baadaye analeta sharh. Lakini kuna vitabu ambavyo vinaandikwa katika njia ya maneno tu kupitia kila alichokifahamu, kama kitabu hiki maneno ya kwake anaandika tu hapa, maneno yote hapa ukiangalia anaandika ya kwake, lakini yanaegemea katika nusus. Haya pia yanakubalika. Yanayokatazwa ni zile rai tu za watu ambazo hazina kuegemea kwenye dalili. Hata ukimuuliza dalili hapa iko wapi, hana dalili. Sawa, haya ndo ambayo yanakataliwa kuandika vitabu. Na zamani walikuwa wanapinga sana kuandika vitabu vya maneno matupu pasipokuwa na dalili, yani rai tu, naona hivi, naona vile, naona hivi, kwa sababu ni kuleta rai katika dini. Naam.
وينهيان عن مجالسة أهل الكلام والنظر في كتب المتكلمين.
Naam, anasema na wanakataza kukaa na watu wa falsafa na kuangalia katika vitabu vyao watu wa falsafa, kwa sababu falsafa imekuja kuangamiza akida za Kiislamu kwa Uislamu. Hata wale waliokuwa ni wasomi wakaingiziwa falsafa za Kiyunani, falsafa za Kigiriki, ikawa ni sababu ya kupotea kwao na kupinga sifa za Allah. Kwa hiyo wanachuoni wa Ahlus Sunna wanakataza kukaa na watu hao na kukaa pia na watu wa bid'a. Ni jambo ambalo halifai, na athari ziko nyingi, na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallama zinazungumzia kuhusiana na mathalul jalisi salih. Kadhalika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kuzungumzia kwamba almaru ala dini khalili. Na katika maneno wanachuoni wanasema asahibu sahib, rafiki anavuta, rafiki anavuta. Kwa hiyo angalieni marafiki zenu ni kina nani. Sawa, kama rafiki yako ni mtu wa bid'a, mnasihi. Kama bado anaendelea na bid'a zake na anakushawishi, ihofia nafsi yako. Faulaika alladhina samma Allahu fahdharuhum. Allah subhanahu wa ta'ala amewatahadharisha kama ilivyokuja katika Qur'an ndani ya suratu Ali Imran. Naam.
ويقولان لا يفلح صاحب كلام
Na wanasema hafaulu mtu wa falsafa milele. Mtu wa falsafa atumia akili yake tu, huyu hawezi kufaulu milele. Na Imamu Shafi'i anasema hukmi fi ahli al-kalam, hukumu yangu kwa hawa watu wa falsafa hawa, wapigwe kwa nini? Wapigwe kwa viatu, piga na maviatu kwa, yani wasionekane mtaani. Sawa. Kwa hiyo ana maneno magumu dhidi ya hawa watu wa falsafa. Aha, naam.
قال أبو محمد: وبه أقول أنا. وقال أبو علي ابن حبيش المقرئ وبه أقول. قال شيخنا ابن المظفر: وبه أقول. وقال شيخنا يعني المصنف: وبه أقول. وقال
At-Turaisi.
الطريثيثي وبه أقول.
Siyu.
وقال شيخنا السلفي: وبه أقول.
Naam, akasema Abu Muhammad. Qala Abu Muhammad. Abu Muhammad ambaye situmeelewa kisa chake, amemuuliza baba yake na Abu Zur'a kwamba haya ndo, hii ndo itikadi ya Ahlus Sunna na ndo tunaitakidi sisi, haya ndo tunayosema sisi, na haya ndo ambao wamesema wanachuoni huko katika miji mbalimbali, Shamu, Yaman, Hijaz, ndivyo eh? Sasa yeye baada ya kuyaandika haya anasema wabihi aqulu, na mimi Abu Muhammad ninenukuu, na mimi ndo itikadi yangu hii. Sawa. Kwa ni itikadi ya salaf qatiba kwa ujumla wao. Wabihi aqulu, na mimi ndo nasema hivi. Waqala Abu Ali ibn Hubaysh al-Muqri, na akasema Abu Ali aliyenukuu kutoka kwa Abu Muhammad, yani ni silsila hiyo. Sasa yeye pia akasema wabihi aqulu, na mimi na hivi ndo nasema. Waqala Sheikhuna Ibn al-Muzaffar, akasema Ibn al-Muzaffar aliyenukuu kutoka kwa Ali ibn Hubaysh, anasema Abu Ali ibn Hubaysh anasema Ibn Muzaffar, wabihi aqulu, na mimi hivi ndivyo ninavyosema na kuitakidi. Waqala shaykhuna yani al-musannif, na akasema shekhe wetu yani al-musannif ambaye ni nani? Aliandika kitabu hiki kwa sanadi yake katika kitabu yake kama Alimamu Lalakai tulivyosema jana, sawa eh? Akasema na mimi hivi ndivyo ninavyosema. Waqala at-Turaithithiyu wa bihi aqul, na akasema at-Turaithithiyu, na hivi ndivyo ninavyosema na kuitakidi. Waqala shaykhuna as-Salafi, na akasema shekhe wetu wa bihi naqulu, na hivi ndivyo tunavyosema. Kwa hiyo na sisi tunasema na hivi ndivyo tunavyosema, sawa. Yani kama mimi nilivyosema hivi na wewe ulivyosikia, na wewe pia unaweza kusema na hivi na sisi ndio tunavyosema. Kwa hiyo ikawa kila anayekuja baadaye anasema na mimi hivi ndivyo ninavyosema, na mimi hivi ndivyo nasema, na ndivyo ninavyoitakidi. Hivi ndivyo ambavyo itikadi ya Ahlus Sunnati wal Jamaa inatakiwa ienezwe, na ni itikadi ambayo ni thabita, na ni wanachuoni wengi wameandika vitabu kama hivi, na maneno yao yako wazi na adila zake ziko wazi. Makundi ya bid'a ambayo yamekuja kukithiri baadaye yakakhalifu baadhi ya misingi, yakazungumzwa na hawa wanachuoni, na wala hawakuogopa kuizungumza. Kwa hiyo na sisi tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa taufiki yake na kwa ihsani yake atufishe katika akida hii ya Ahlus Sunnati wal Jamaa, atuhuishe katika tauhidi na sunna, na atufishe katika tauhidi ya sunna na sunna, na ajalie akida yetu iwe ni akida iliyokuwa sahihi, akida ya Ahlus Sunnati wal Jamaa, na tujiepushe na akida zote za watu wa bid'a na manhaji zao, na Allah atukinge na hilo. Naam, wabillahi tawfiq, wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammad. Nimevuta kwa sababu simuoni mwalimu, si ndio? Aha, hajafika bado, umeongea naye ndo anakuja. Naam, basi kama ndo anakuja, tunamshukuru Allah tumeshamaliza risala yetu. Kama kuna swali na kuna sehemu haijaeleweka labda. Naam, tafadhali. Naam. Si ndio falsafa hiyo? Ndio hiyo ambayo haifai. Elimu hiyo imekuwa ni sababu ya kuwapoteza watu wengi sana, kwa sababu wao wanaingia katika kupinga kila kitu na kusema mambo yote ni Nature, si ndio? Umur tabii, yani amru tabii. Hawazungumzi wakathibitisha uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hawawezi wakazungumza wakasema hii mvua anaiteremsha Allah, ha? Au upepo kadha wa kadha kwamba ni Allah subhanahu wa ta'ala huwa alladhi yujri riyah, ha? Au usiku na mchana ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala, ha? Huwa alladhi ja'ala al-laila wan-nahara. Wao hawazungumzi kwamba ni Allah, ha? Wanazungumza wao kama wao. Bahari hawasemi ni kiumbe kilichoumbwa na Allah, wana maneno yao wanavyozungumza mpaka kupatikana bahari. Sasa hii yote hii inapinga sifa ya Allah au inampinga Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wanatumia falsafa yao katika kupinga kila kitu. Naam, tusheke nayo eh? Naam, subhanakallah. Eh? Na nasiba Rafidha, Mashia wanawaita Ahlu Sunna ni nasiba. Tusema nasiba ni wale nawasib ambao wao wanawatukana Ahlul Bait na kuwapenda masahaba wengine. Sasa Mashia wakaitakidi kwamba sisi Ahlus Sunna kwamba pia tunawatukana Ahlul Bait, kumbe sisi tunawapenda masahaba wote wakiwemo Ahlul Bait. Kwa sisi sio nasiba. Naam. Na mahizbi wakatuita Jamia na Madkhalia, sijui na ghulatul jarh wa ta'dil. Masufi wakatuita mawahabi, si ndivyo? Hai hizi zote ni katika alama za watu wa bid'a. Kwa hiyo ukimwona mtu anasema salafi ya jadida, alama ya mtu wa bid'a. Dalili wa alamatu ahli albid'a alwaqiyatu fi ahli alathar. Naam, nadhani tutosheke na haya, tulikuwa katika kumsubiria shekhe tu. Naam. Sijatazama kukumbuka ni nani, lakini nadhani kitabu hiki ukirejea katika ile asili yake wanaeleza mmoja mmoja. Naam. Sasa hapa Sheikh Rabi hajaeleza, Sheikh Ahmad Yahya Najmi. Naam, ala kul hali inahitaji kurejea kwenye asili ya wameandika chini eh? Hapana, hapo wamesema qala jamiu hadha alkitab, yani anasema tu aliyekusanya kitabu hiki kwamba ambaye ni Muhammad ibn Shamsuddin, wabihi aqul, na hivyo ndivyo ninavyosema. Kwa maana kila anayesoma anasema wabihi aqul, wabihi aqul, wabihi aqul. Naam. Haya, tuchukue istiraha kidogo, si dakika ngapi? Dakika 5. Naam, barakallahu fikum.